Tathmini kutoka kwa wachambuzi wetu hapa. Bila shaka KMC wanakwenda kukutana na Simba ambayo imejeruhiwa, Simba ambayo ilikuwa ikihitaji alama tatu lakini ikacheleweshwa na itazihitaji katika mechi hiyo kesho. Lakini leo pia tulikuwa na Walter Harrison kama tulivyosema awali, naye akasema na wao wanazitafuta alama tatu kwa sababu wamekuwa na mfululizo mbaya wa matokeo, mechi tano mfululizo hawajaweza kushinda mechi hata moja. Kwa kazi ipo kesho kwa tathmini.
Ya, mechi ngumu lakini itakuwa ni nzuri kwa nature ya timu zote mbili jinsi ambavyo mpira wanaocheza. Ukiangalia Simba wana wachezaji ambao wanaruhusu kucheza mpira wa pasi fupi fupi, lakini na kasi kama inakuwa inahitajika. Hivyo hivyo kwa KMC huwa wanaenjoy zaidi kucheza mpira wa chini, pasi fupi fupi, lakini vile vile wana kasi. Tatizo la KMC limekuwa ni kwenye finishing. Kule mbele kidogo wamekuwa na matatizo makubwa sana, na bahati mbaya kwao mpira ambao wanaucheza mara zote Simba amekuwa ananufaika zaidi, na hata ukiangalia last match ambazo wamekuwa wanakutana hivi karibuni, unaweza kuona Simba amekuwa wanapata matokeo kulinganisha na KMC. Nafikiri kwenye mechi tano mfululizo ambazo wamekutana KMC na Simba, mechi zote Simba ameshinda dhidi ya KMC. Kwa hiyo KMC inawezekana mpira ambao huwa wanacheza una favor zaidi Simba, kutokana na Simba nao wanaenjoy kucheza mpira wa chini. Mechi iliyopita KMC walicheza na Mtibwa, walikuwa wanaonekana kiasi kwenye eneo lao la ulinzi lina mapungufu na haswa walikuwa wanamkosa Lusajo Mwaikenda. Ukiangalia kuna jamaa fulani hivi wa Burundi, jina lake limenitoka kidogo, alikuwa anacheza na Dante, lakini ukiangalia partnership yao haikuwa nzuri hivyo. Na kwa upande wa mbele Chazi Lamsho unaweza kumuona kwa wiki hii anaweza kuwa anapatikana, wiki ijayo hayupo fit. Kina Mateo Anton labda mechi hiyo anaweza akakupa performance hii, mechi ijayo anakupa performance ile, kina Cliff Lyoya, yes, kina Hilali. Kwa hiyo nadhani kama eneo la ulinzi la KMC kama ataendelea na mapungufu yao inaweza ikawa sio siku nzuri kwao, na haswa ukijua kwamba safu yao ya ushambuliaji inawaangusha sana siku za hivi karibuni.
George, unakutana na hasara gani kwa maana disadvantage kama KMC unapocheza na Simba ambayo imetoka kupoteza lakini inahitaji alama tatu ili kuwa bingwa?
Well, kwa KMC nafikiri kwanza kitu ambacho hata kocha haina hata team talk na haina hata mazoezi ambayo atakuwa anafanya ni atakuwa tu anawaambia wachezaji wake kwamba Simba watatoka out of blocks, tunasema yani watatoka kwao nyuma kwao haraka sana, kwa sababu watahitaji goli la mapema. Kwa hiyo ni sisi kama tukiwa KMC, maana yake lazima tuhakikishe tunawaudhi kwa kutofanya makosa, tunawaudhi Simba kwa kuwapa hasira, kwa kutowapa space, tukimbie zaidi, tufanye tactical fouls. Kama ukiona pasi ya kwanza, pili, ya tatu, tusiruhusu ya nne, shike mtu mweke chini. Unawaudhi kwa kufanya hivi, kwa sababu ukiwaacha kwenye rhythm yao watakufungua na watafunga goli. Simba watakuwa wanahitaji goli la mapema ili moja kufanya wananchi ambao wako jukwaani washangilie, kwa sababu zikipita dakika 15 mpaka 20 hakuna goli, wasiwasi utaanza, kwa sababu kama Simba anashindwa kupata pointi tatu mechi ya kesho, wasiwasi unaanza kuingia kwenye vichwa na kwenye miili ya wachezaji, watajikua oh, game on.
Ndio.
Yanga sasa hizi wana momentum, jinsi mechi watakapokuwa wanacheza sasa hivi watakuwa wanacheza kibingwa kweli kweli. Kwa hiyo watakuwa wanaangalia ni kama vile unajua sasa hivi Yanga wako kama fisi hivi anavyomfuata nyuma nyuma binadamu. Unajua mkono anahisi kama utaanguka.
Subiri mkono uchomoke.
Ehe. Kwa hiyo Yanga anasubiri Simba ateleze. Kwa Simba atakuwa anajua moja, ana jukumu la kupata point tatu, lakini mbili atakuwa anajua kama tukidraw point tuko matatizoni. Kwa pressure iko kwa Simba kuliko KMC. KMC of course kama anafungwa na Simba hakuna aibu yoyote, nani atamcheka KMC kufungwa na Simba? Sema nao kwa sababu wako under pressure, hawajapata matokeo ya point tatu kwa muda mrefu sana, na kwa bahati mbaya wanacheza na hao Simba ambao wametoka kujeruhiwa. Kwa hiyo binafsi mimi nilikuwa naamini KMC moja kuwa compact kwa dakika zile 15 za kwanza zile wafanye Simba yani wahangaike kuwafungua. Zikishapita zile 15 kuna clean sheet nao waanze wafanye Simba waanze kuutafuta mpira. KMC wachezaji wa kufanya kucheza short passing wanao, wana mafullback ambao wanaweza kwa overlap. Kwa hiyo kama wana overlap wanafanya mawinga wa Simba wa track back. Kwa hiyo watafanya Simba pia wa defend. Ni unaweza kuona ni rahisi hivi kama hivi, lakini kutenda uwanjani ni ngumu kweli kweli, kwa sababu Inategemea wachezaji wamejiandaa vipi. Kama unaruhusu goli dakika ya pili, plani yako yote imeanguka. Yoyote atakayeruhusu goli mwanzoni, kama Simba akiruhusu goli dakika ya tatu, ya nne, ya tano, yani ndio atakuwa kwenye hali mbaya, kwa sababu atakuwa anajua oho, tuna nini tena, kwa sababu itabidi wasawazishe na waongeze. KMC wakiruhusu dakika ya pili au ya tatu, wanajua leo tuna usiku mrefu, kwa sababu yani hapa maana Simba ndo watazidi kuja, watazidi kuja, watazidi ili ku kill off game.
Yeah.
Na ndio maana mimi naamini kwa watakaoenda uwanjani na ambao watafanikiwa kwenda uwanjani, ni mechi ambayo hutakiwi kuikosa, kwa sababu itakuwa kama vile panya na paka, kwamba KMC sitaki kuruhusu goli la mapema, Simba anataka goli la mapema.
Yeah.
Baada ya dakika kama 15 hakuna goli, ngoja na sisi tuangalie, tuwaulize maswali Simba, wanaweza wakayajibu. Simba asipopata goli dakika 15 pale ndo utapoenda kupima sasa ukomavu wa kiakili na uimara wa kiakili wa wachezaji wa Simba, ile pressure atafanya vipi? Nakumbuka mechi walicheza na Dodoma pale Taifa pale kwa Mkapa, ilikuwa 1-1 kwa muda mrefu fulani hivi, alafu Simba wakatumia kama dakika 15 tu hivi, walipiga mbinyo mkubwa kwelikweli, wakafunga goli mbili za haraka haraka, game over.
Yeah.
Baada ya hapo sasa wakaanza kukaa na mpira. Kwa hiyo natazamia kama zikipita dakika 15 hakuna goli, nataka kuona sasa uimara wa kiakili wa wachezaji wa Simba, kwa sababu make no mistake, mashabiki jukwani wataanza kupiga kelele, wasiwasi utawaingia. Je, ule wasiwasi unaweza ukaambukiza kwa wachezaji?
Yeah.
Na wachezaji wakishasikia mashabiki kama vile wana wasiwasi, je, wao wanaweza wakacontain ile pressure na kucheza normal game, itakuwaje? Nafikiri game ya kesho itakuwa nzuri sana kwa mizania kama hiyo, kwamba nani ambaye anataka zaidi ushindi, maana kila mtu anaitaka pointi tatu.
Sawa sawa, kila mtu anahitaji alama tatu, na wanasimba wamekuwa na maombi, wamekuwa wakiomba, ingawa inaweza ikawa sio rasmi. TFF, hebu tuleteeni kombe, nakumbuka pelekea kwenye mechi ya watani ile
Likae standby,
Acha
likae,
si mchezo.
tutie
yeah, likae standby kwa wakati huu bora wasiliombe,
wakidondosha point kesho, game on.
itakuwa game on kwa Yanga, sio?
Game on.
Ah, kweli ni mchezo muhimu.
Kwa mtu ambaye neutral, lakini tunajua Tanzania huyu ni mtu neutral, lakini kwa mtu ambaye yuko neutral anatamani Simba adondoshe point ili tuone zile mbio za ubingwa mpaka mwisho zinakuwaje.
Itakuwaje? Na wenyewe hawatahitaji kitu kama hicho.
Wenyewe watahitaji.
Bila shaka huwezi ukahitaji pressure iwe kubwa kiasi hicho.
Wenyewe wanahitaji wamalize shughuli yote, sababu wanataka washinde hizi mechi wapate momentum kuelekea fainali.
Umalize game mapema alafu relax. Ndio.
Wakipoteza hapa alafu Yanga akawapiku, hiyo mechi ya Kigoma nafikiri hata watu wahitaji, hawatataka tamani hata kuingia uwanjani kwa sababu pressure itakuwa kwao kubwa mno.
Oh, kupoteza back to back.
Oh.
Sawa bwana, tuwasikilize pia wasikilizaji wetu. Anaitwa Hija Mzuzuri MK14 Mbagala Kuu, Dar es Salaam. Anasema ikiwa Mjakamwambi itakuwa ni eneo hilo, eh? Sema tupo pamoja mpaka tamati. Kila la heri chama langu la Simba. Kesho iwe jua iwe mvua, KMC watatusamehe, tuna jambo letu lazima tuwanyoshe. Frank Kachelewa wa Yombo BAKWATA anasema kila la heri chama langu la Simba kuelekea kwenye mchezo wake dhidi ya KMC. Ushindi kwetu ni muhimu sana ili tuweze kusonga mbele. Anasikiliza Sports Court akiwa maeneo hayo ya Yombo.